Ambia kwamba Simba kule alienda alichezewa kiplani tu ambayo mwanzo hatukumuona hivyo. Kwa hiyo mfikishieni mkalaboko. Kwa hiyo kama wale walifanya kule plani na sisi tumefanya plani. Kwa hiyo wanasema hata kama tumetawala tulikuwa tunalukaluka tu. Kasema hivyo. Kwa hiyo mengi yatasemwa, lakini Simba hata ukimsikia CPA Amos Makalla alisema anayeweza kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa ni Simba peke yake. Hao wengine wote vipofu. Ndio maana umeona Simba hapa amequalify, amepata pointi 9. Hao wengine wamepata pointi 4. Kwa hiyo ina maana tuko mbingu na ardhi. Na siku zote kabisa Kinega, yani Kinega hawezi kuruka kama mwewe. Kwa hiyo wale wenzetu kama ni vinega tu. Na tunawaambia waliyazungumza mengi hao watani zetu.
Wakina nani hao Mzaramo?
Walizungumza mengi, lakini sisi tumewaruhusu waje uwanjani. Walizungumza mengi. Sijui kila mtu akafanye sijui makafara na nini na nini. Tunawaambia hii tumewasamehe. Hii walioyafanya na nini tumewasamehe.
Wamefanya nini Mzaramo?
Mechi ijayo kama mtu atatia nuksi yake yoyote tunafunga turubai. Yoyote atakayofanya sijui mambo yake ya ushirikina na nini.
Mwambie hao.
Unajua siku zote
Fainali ya kwetu hiyo.
aliokota kuni ndio alicho, yani wewe unaokota kuni wenzako tulichuna kamba mbichi.
Mpaka fainali mwaka huu la kwetu hiyo.
Mzaramo
Kwa hiyo wao chaka wanalopita sisi tushapita zamani. Kwa hiyo ndo tunawaambia sisi, mtu atakayetia mguu kwenye mechi ya Simba basi anatakiwa tutafunga turubai kwao.
unamaanisha kwamba
Kama wanatuma sijui mzee wao mzee Mpolo, sijui mzee Mang'anyi, sijui nani, tutafunga turubai. Watadondoka mmoja mmoja. Simba huyu hatari. Huyu Simba hatari. Huyu Simba kacharuka. Anatakiwa kombe la shirikisho wamletee Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo tunawaambia tu. Kwa hiyo si unamwona mzee wa ubaya ubora, umemwona mzee Azim Dewji, rais wa hamasa.
Nani huyo?
Kwanza yeye aliweka ile pesa milioni 5 pamoja Mama Samia kaweka milioni 10.
Milioni 10 of course.
Lakini Mo Dewji wale wote sijui Mo afai kati ya 700, milioni 700.
Milioni 700.
Sasa watu wasinaniu, tumsupport huyu tajiri na hawa wote wenye mapenzi ya kweli na hii klabu tuona niu. Tunashukuru viongozi wametupambania vizuri, wameweza kutufanya furaha yetu imekuwa zaidi. Leo mwana Simba yoyote ukimuuliza unalala wapi, atakwambia niachie, nitajua huko huko.
Wewe unaenda kulala wapi Mzaramo wewe kama wewe?
Nitajua huko huko. Si niko na wana Simba wenzangu. Hata kama sijalala siku mbili basi tunaburudika, tunafurahi.
Mzaramo umemtazama Elie Mpanzu mechi zote mbili. Kulikuwa kuna maneno kuhusiana na Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua. Anachokifanya Elie Mpanzu, hii performance kwako inaendelea kukushawishi kiasi gani?
Bwana, unaweza kumfananisha Kinega na mbuni. Unasema mkubwa Kinega. Kinega na mbuni huwezi kuwafananisha. Elie Mpanzu nabii kibisa wala anakimbia na mpira kama kaushika mkononi. Sasa huwezi kumfana mtu chenga zake za mkokonokwa, akipiga ya kwanza akachukuliwa, ana mbio anakimbia kama yule nani mnyama alompanda mdoibo wako. Hatari. Kwa hiyo ina Elie Mpanzu ni mbingu na ardhi, na huyo unayomsema. Na hata kama kuna wengine wote hawawezi.
Pin Kamara amedaka penalti mbili leo hii. Pengine ubora wake na anachoendelea kukifanya kwenye ligi ni zaidi kwamba naye pia anaendelea kuwa bora katika kikosi cha Simba.
Pimpin Kamara sawa na Diala 23.
Pin Kamara Mzaramo.
Pimpin Kamara sawa na Diala 23.
Umefikia huko.
So umefikia huko, si unaona? Wewe si unaona? Haya, nikikwambia haya Shomari Kapombe sawa na yule nani miguu mibovu ya Ukwasi 100, utarudisha. Shomari Kapombe sawa na ya Ukwasi 100 ya Ukwasi. Hatari kubwa kubwa.
Ubora wa pili.
Mohamed Hussein ukidhaniu sawa na yule nani Degejoni wa Mwanza yule 14. Hey, kikosi cha Simba ndio maana sasa hivi wanabweka bweka sana. Wanabweka kwa sababu Simba huyu mkali. Huyu mkali kujisemea mkulia enka ya rekobara anamena. Simba huyu wa mwituni ni mbaya, analuma.
Pengine kwako leo hii Mzaramo itakuwa ni historia siku hii, tarehe hii, hutoisahau kwenye maisha yako Simba kuqualify kuelekea nusu finali.
Sio tulishafanya huko nyuma, labda tuchukue. Sio tushafika mwaka 93, mimi niko mjini, wewe mjini, sijui ulikuwa upo au sijui ulikuwa unanyoa. Mwaka 93 juzi tu Mimi nipo tumecheza fainali. Kwa hiyo ina maana mimi ninachotaka ili kombe tulilete Tanzania.
Inawezekana Mzaramo.
Hakuna timu isioanzisha kitu mwenzio akafuata. Simba ndio inaanzisha vitu vyote, alafu wengine wanafuata.
Kufika fainali kuna Zamalek na Stellenbosch, ni mchezo ambao unatazamiwa sana na ni mpinzani ambaye Simba anamsubiri kati yao. Aje nani?
Sisi tunamhitaji yoyote kwa sababu hata ukimpata huyo uko mbele utampata mwingine yoyote. Wale wagumu ndio tunataka watangulie mwanzo kuliko wale wepesi. Ina maana akibakia mwepesi.